Mie ni wako Andrine Kilemi. Na kongamano la wabunge linaloendelea mjini Naivasha, kaunti ya Nakuru, limeingia siku ya tatu hii leo, huku masuala ya usalama wa kitaifa yakipewa kipaumbele. Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen anatarajiwa kuhudhuria na kutoa mwelekeo kuhusu hatua za serikali katika kuimarisha usalama wa taifa. Sasa mtazamaji, tunajiunga moja kwa moja na mwandishi wetu wa habari Willy Dennis Njiru ambaye amekuwa akihudhuria kongamano hilo kwa mengi zaidi. Njiru, habari za sasa, hali ikoje huko Naivasha? Kongamano la wabunge ambalo linaingia siku ya tatu, tutarajie yepi hii leo?
Naam, asante sana mwenzangu Andrine Kilemi. Kadri mambo yanavyozidi kuchipuka ndivyo tunavyozidi kuwajuza watazamaji wetu ni yapi yanaendelea hapa kwa wale ambao wanawakilisha hapa nchini. Bila shaka ni siku ya tatu ya kongamano hili na mambo mengi tu yamesheheni kikao, ikiwemo kuwa na nafasi na mawaziri katika wizara mbalimbali kwenye masuala muhimu ikiwemo afya na elimu ambayo yamekuwa yakiendelea. Baadaye hii leo, kama ulivyotangulia kusema, ni kwamba tunamsubiria waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen aweze kukuwa na nafasi na wabunge hapa ili kueleza ni ipi njia ya mambo ambavyo yalivyo hapa nchini. Na bila shaka kando na mambo ambayo tumeshuhudia, kumekuwa na yale mambo ya jadi pia atakuwa akiangaziwa hapa na wabunge hawa, na kutakuwa na nafasi ya maswali moja kwa moja. Na pasi na kupoteza muda, nimebahatika kuwa na wabunge watatu hapa watakao kuwa wakitueleza mitazamo yao kuhusiana na mambo mengi ambayo yamekuwa yakiendelea hapa. Ni mbunge wa Kabuchai, lakini kwa wale labda hawakufahamu, ningeomba ujitambulishe alafu tuendelee.
Asante, naitwa Majimbo Kalasinga, mbunge wa eneo bunge la Kabuchai kutoka Bungoma County.
Naam, asante sana mheshimiwa. Ni siku ya tatu ya kikao. Jana mambo yamechemka sana. Kwa sababu masuala ya afya na elimu yamekuwa mambo ambayo pia yanawaathiri kutoka maeneo yenu, kwa sababu yale mambo yanaathiri wananchi yanawapata nyinyi wabunge. Tuko wapi kufikia sasa?
Hata mimi nashangaa sana kama tunaweza kuwa na waziri mwenye hajui cost ya mwanafunzi mmoja katika shule, then wanatumia which method kuallocate pesa to every student. Jana waziri mbele yetu anasema hajui how much it costs for one student in primary school, na tukamuuliza swali, na ulitumia formula gani kupeana 1420 kwa grade 6 na 15,000 grade 7, ile hali wako same institution, wote wako kwa primary, mwalimu ni mmoja yule mkuu. So it is a total confusion. Na kama system ya education mwanafunzi haielewi, mwalimu haielewi, wazazi hata hawaelewi grading system ya EEE ni nini, mpaka waziri mwenyewe haelewi, then where are we going? Hiyo ndio swali ambayo tuko hapa, na it's very interactive. Tumeweka, tuko open media, we are asking them, unasikia. Angalia mambo ya 11 billion ambayo ilipotea na SHA. The major purpose ya kutoa NHIF kuleta SHA, walituambia ni kucurb wizi, because the other system ilikuwa na mambo ya wizi. But now in a 6 months we have lost 11 billion. In a year tupoteza ngapi? That's why it's interactive here, and that's why members are so. Finally, look at education. Maybe umesikia pia. How do you give a directive ya kusema mtoto by lazima aingie grade 10, awe na uniform akose uniform, awe na fees akose fees? Na ujue mtoto msichana anahitaji sanitary pads, anahitaji personal things. Watoto wameenda katika shule yangu moja, Chebukaka Girls, watoto wanaenda shule with nothing, mpaka walimu female teachers wanachanga pesa wanunulie mtoto at least something small, sukari, sanitary pads na hata kanguo, kiatu hakuna. How do you want to place? Na as we talk today, tulikuwa tunauliza waziri wa elimu, backlog ya capitation ya last year ni deni kwa walimu wakuu. Walimu wakuu wali undergo supply, walichukua goods wakalisha watoto. After now they have not paid. Some teachers, they stay out of their offices, principals of schools. Wengine wako na ugonjwa wa pressure. They have not paid the previous backlogs. You see, this is a system that we want to say we need a total overhaul of the entire system.
Kabla tujaingia kwa masuala ya usalama wa ndani, Mheshimiwa, karibieni kidogo ili tuweze kusikia pia kuhusiana na lile ambalo mbunge wa Kabuchai ameweza kuzungumzia. Endelea.
Mimi ndio mwenyeji hapa Naivasha.
Naam, Mheshimiwa.
Nimekaribisha wabunge, lakini vile Mheshimiwa Wakabuchai amesema, hii serikali ni kama haijui inaenda inatoka, kwa sababu hii mambo ya masomo, waziri kusimama hapa kutuambia ati kulikuwa na directive. Unajua hiyo ni ilikuwa inaitwa roadside declaration, ya kwamba ati watoto waende bila chochote bila chochote. Tunaambiwa leo saa hii kunaongelelewa mambo ya uchumi. Sasa hao wazazi wameshindwa kupeleka watoto shule kwa sababu hakuna pesa. Yet serikali iko hapa, PS sasa ndio anaongea saa hii kusema uchumi wa Kenya umeinuka. Uchumi wa Kenya utainuka, mzazi ndiye atajua kwanza, kwa sababu maisha itakuwa rahisi kwake. Lakini sasa ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu. Mara yote tunasema hii SHA haifanyi kazi, lakini waziri ndiye huyo kutuambia SHA inafanya kazi, na sisi ndio tuko na wagonjwa. Unajua tulipotoa NHIF na tukaambiwa SHA itakuja na ndio itagharamia yule mtu wa chini. Kwanza jana jana nililipia mgonjwa ambaye anatakiwa kulipa 6000 ndio alipie mwaka. Sasa hii confusion hii ya serikali, eh? Unajua chema cha jiuza kibaya cha jitembeza. Ndio unasikia rais kila juu ya gari akisema nitafanya, nimefanya, imekuwa, imekuwa, imekuwa. Mbona sketi ofisi afanye kazi? Kwa sasa tunangojea Murkomen aje atuambie ni nani alipiga tear gas pale Othaya, eh? Kwa sababu ni polisi. Alituambia atachunguza. Tumewaona kwa mapicha. Unajua hii ni serikali ambayo haijui yaenda yatoka, eh? Ni siku tu, kesho, kesho kutwa tunaamkia tu, tunaamkia tu.
Tutarudi kwa hayo mambo ambayo tunatarajia waziri wa usalama wa ndani. Mheshimiwa, kuhusiana na mambo hayo, maybe just an iron out of what has been transpiring here hapo siku za nyuma. Kwa wale labda wakufahamu, jitambulishe tu mheshimiwa.
Mimi naitwa Munene, mbunge wa Chuka Igambang'ombe kule Tharaka Nithi, na yangu itakuwa machache. Ya kwanza ni kusema sisi kama viongozi itabidi tuwajibike kama viongozi, kwa sababu nilisikia waziri wa masomo akiongea jana, na mimi nilikuwa na swali moja kwake. Mara nyingi tunaambia Wakenya kwamba tumedhibiti fees na tunajua ile fees ambayo inafaa kulipwa mashule, lakini ukiangalia ile swali niliuliza waziri jana alishindwa kujibu, because nilimuuliza waziri, nikienda kwa constituency yangu niambie wananchi shule ya C1 walipe fees ngapi, C2 walipe ngapi? Hawezi kusema hilo neno kwa sababu ameshindwa kuenforce ile kitu ako nayo Nairobi. Anajua C1 inafaa kulipa 20,000, C2 30, but aende mashinani kuenforce. So walimu wanabaki pale wanaongeza fees vile wanataka. Ya pili, hata kama tunalaumu walimu pia kama bunge na tunalaumu serikali, sisi kama bunge pia lazima tuwajibike, kwa sababu mswada ya pesa ipitishagwe na serikali, inapitishwa na bunge. Na waziri alisimama pale akasema, hii ndio pesa niliomba ya masomo na hii ndio mlinipa, ile tulimupa ni ya that. So tunatarajia waziri akalipe capitation na nini, na sisi ndio tulimpatia hiyo pesa ya that. So sisi kama bunge, supplementary inakuja in the next 3 weeks. Sisi wabunge lazima tu insist kwamba kabla hatujajenga barabara, kabla hatujafanya maneno yote ya stima na vitu vingine yote, kabla hatujaenda kila mahali, lazima kwanza tuweke pesa ya masomo, lakini tusidanganye wananchi kama wabunge na tusifurahishe wananchi ati huu serikali haijafanya. Mswada wa bunge wa pesa unapitishangwa bungeni, na sisi tuliona hiyo budget kwamba iko inatosha. So wewe mbunge ulipitisha ile budget kama itoshi, unataka kulaumu waziri baadaye. So lazima pia sisi kama bunge tukue viongozi na tuache kurusha blame game, tufanye kazi yetu kama wabunge. Ile mswada ikikuja, we are on it, to make sure pesa ya masomo imewekwa ndio watoto wakuwe shule.
Ikiwa pesa hazitoshi zile ambazo mnapitisha na hizo ndizo ziko kwa sasa, tukae bila.
Tunatoa mahali ingine because kuna mambo nyingi ambayo inatendeka ambayo si urgent. Kuna vitu which can wait, but education cannot wait. Ya mwisho ni directive ambayo ilipeanwa na waziri wa security, wa usalama, ambaye, wacha nimalize hiyo kwanza, because waziri alisema kwamba tutapigana na pombe haramu na alipeana press conference, but after that sijaona any operation mashinani, sijaona watu wameshikwa na pombe haramu.
Tunakuja kwa mambo ya security.
I have not felt the operation. So ningeomba mawaziri tuache kuongea Nairobi, tuache kupeana directives, tuende mashinani. What we say we make sure is done, because cheap liquor is killing our people.
Okay. Mheshimiwa, karibia tu kabla tujazungumzia masuala ya ambayo tunatarajia leo kutoka kwa waziri wa usalama wa ndani.
Nichome ama nisichome? Choma.
Tuseme tu ile vile ilivyo. Mambo mengi yamechipuka hapo jana kwa kikao cha mawaziri.
You see, ukitaka kuangamiza kizazi, kwa majina naitwa Wanami Wamboka, mimi ni mbunge wa Bumula.
Jitambulishe tu kwa wale labda wakufahamu.
Mimi ni chairman wa Public Investments Committee, Education and Governance. Ukitaka kuangamiza kizazi chochote, cheza na elimu. Hii serikali inafanya masihara na elimu ya watoto wetu. Sisi tuko na capitation tulipitisha kwa mtoto kwa mwaka. Kwa hii miaka yote tatu sasa, hakuna mwaka moja serikali imefikisha hata 70% ya hiyo pesa capitation ikatuma kwa mashule. Mnataka walimu wafanyaje watoto? Sasa kama serikali iko serious, na mtu asikudanganye ndugu, ati bunge ndio inapitisha budget. Hakuna. Bunge ni rubber stamp. Bunge ni rubber stamp ya budget. Budget inatokanga huko, as many of that opinion say aye, aye. Wale ambao tuko na fikra tofauti na hiyo ingine inakuwa tu others. Yeah, hata wakati ni wengi unasema aye, tunasema nay, wanasema the ayes have it. Sasa mtu asikudanganye ati bunge itapitisha ati itafanya ni hapana. Tunaomba serikali iweke katika policies zake kwamba iupatie kipaumbele masomo ya elimu. I mean mambo ya elimu. Kwa sababu bila hiyo hapa mbele tunaangamiza hii the whole generation. And it's very unfair. If during our time kulikuwa na boom, kulikuwa na pesa, hata ukikuwa kwa university ama college uko na pesa za kutumia. Ndio hao watu wote Rais Ruto na hao wengine wakasoma. Lakini sasa saa hii hao watoto watafanya nini? It is becoming unbearable. Alafu serikali, wale wafanyikazi wa serikali, walimu na education officers waache kufanya biashara na wazazi. Maneno ya uniform, itakuwaje unasema uniform ni 35,000? Na waziri anajua walimu sasa wameweka soko kwa shule, supermarket ya kuuza uniforms. That's very unfair. Mtoto akitransit kutoka kwa grade what? 6 kwenda 7, kwa nini atafute uniform nyingine? Hii ni maneno inaumiza wazazi. You know, kwa wazazi wengine, I lead a rural constituency, 1,000 hivi ni jambo la, it's a very big difference. So we want to tell the government, stop playing with education, do the right thing. Na wakati umefanya kitu mzuri, unaona sasa hivi naambiwa waziri nani yako hapa ndani, PS wa finance anatuambia economy imepanda, oh sasa hii hakuna. If you want to know what is on the ground, uliza raia. Wewe maisha yako imeenda juu ama chini?
Mheshimiwa Jena amezungumzia.
Sasa wewe sikia bwana. Sasa let the government do the right thing. The things will speak for themselves. Mwananchi wa raia hapo chini ataridhika, aseme basi hii serikali inafanya maneno mzuri. Lakini hii sarakasi tu hii wanafanya ati oh, imefanya mzuri, imefanya mzuri. Mwananchi mjinga akierevuka, mwerevu yu mashakani. This government has some leeway, legroom between now and 2027 to put their house in order. I want to directly urge the president, Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto, nataka kukuomba Mheshimiwa Rais, usicheze na masuala ya elimu. Elimu na afya, hiyo ndio uti wa mgongo wa taifa lolote, wa kizazi chochote katika nchi hii yetu.
Elimu kwanza ndio tutoke hapo kidogo, dakika moja. Unajua Mheshimiwa Wamboka amesema kitu ya maana sana. Bunge kwanza ilichukua bunge kuokoa Ministry of Education because PS na minister wenyewe wanatengeneza budget kuleta kwa committee education na wanatoa pesa ya examination. It took us parliament to call back the PS and the minister to come and appear before us.
Mheshimiwa pia aseme hivyo.
And we told him, where is the money for exams? It was a matter that they were trying now to say, wazazi waende walipe nini examination.
Tulifunga na mkono. We scored with our hand.
We forced, in fact, took money from elsewhere, kujazia hapo. So the minister, and I'm asking the president, please, Mr. President, hawa watu wanataka kumess. Your ministers, these ministers are messing this country. And the buck stops at that point. Please, that is the issue.
Naam. Asante. Nimeelezwa muda wangu unaendelea kuisha. Labda kwa sekunde 20 20, tutarajie nini kutoka kwa kikao cha waziri wa usalama wa ndani? I'm told my time is out.
Huyo tutamuuliza maswali mengi kwa sababu usalama umezorota Kenya hii.
Kindly 20 seconds.
Kila wakati, kila uchao nasikia kuna mtu amedungwa bunduki. Juzi Gachagua amepigwa pale na tear gas na polisi.
Asante. Mwingine.
Asante. Mimi ile nitasema ni kuambia ndugu yangu kwamba kukubali kwamba bunge ni rubber stamp, then you should step down. Vile tulirudisha pesa ya mitihani kwa budget, hivyo ndio tunafaa turudi bungeni na turudishe pesa ya capitation kama bunge kwa mashule.
Asante. Mheshimiwa, tutarajie nini kutoka kwa waziri wa usalama wa ndani akikuja kutoka kwetu?
Waziri kwa security ya Kenya. Unanielewa ya Kenya.
Na mtazamaji, ni mwandishi wetu Willy Dennis Njiru ambaye anazungumza na wabunge wanaohudhuria kongamano ambalo leo limeingia siku yake ya tatu. Hapo tu wakizungumzia matarajio yao siku hii ya leo ambapo waziri wa usalama Kipchumba Murkomen atakuwa akifika mbele ya bunge hilo. Ni taarifa ambayo bila shaka tunazidi kuifuatilia, utakuwa unaipokea kwa ukamilifu wake kwenye taarifa zetu za hapo baadaye. Lakini kwa sasa